Wanapokaa walikuwa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu na wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tumekuwa na maskani kubwa sana. Njoo bwana tufungane, alafu tutakwenda kuswali. Walikuwa hawachanganyi mambo yao hawa. Njoo tutizame game kwanza, alafu tutakwenda kuswali. Na hapa ndo Waislamu walipopatikana. Waislamu wengi wamekuwa na maradhi ya kupenda mpira. Jezi za mipira zinaletwa hata msikitini. Kama utaamua kukushanya kanzu na jezi za mipira, jezi za mipira ndo nyingi. Haya, uumini wako wapi? Na tunaambiwa twende na mapambo yetu sisi msikitini, au hatuna taarifa hiyo? Je, tukuulize pambo lako, jezi ya Manchester ndo pambo lako? Tukuulize pambo lako ni nini? Bangili we? Kijana mwanamume amevaa bangili akuja msikitini, akiulizwa anasema hii show, pambo hii, hii dawa. Kakwambia nani hiyo dawa? Qur'ani iwe nini? Bangili iwe dawa kwa mtoto mwanamume, Qur'ani iwe nini? Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwa hivyo kama umevaa bangili huna utakachokipata. Haya maneno ya mwisho haya ndo matamko yako, ila hasara na bangili yako hiyo. Lakini Qur'ani ndiyo ponyo. Tumeiteremsha Qur'ani iwe ponyo, lakini kwa watu maalumu waliokuwa wamejengeka imani zao. Tena ndani yake ipatikane rehma. Ukitaka rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iangalie Qur'ani. Na ponyo limo ndani ya Qur'ani, lakini kwa watu maalumu. Lakini madhalimu hata wakisoma Qur'ani, hata wakitumia matibabu yao kupitia kwenye Qur'ani, ila khasara. Ndo washirikina hao. Washirikina Qur'ani wanaitumia, lakini wala yazidu dhalimina illa khasara, hawana chochote wanachokipata isipokuwa hasara. Watu wakikaa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Leo sisi tukikaa tunakumbuka vimada. Leo mtu anakaa kitako anamkumbuka kimada yake, anachezea simu kakaa kitako. Sio kwamba amtaje Mwenyezi Mungu au amkumbuke Mwenyezi Mungu, anachezea simu. Na sijamuona siku nyingi, ngoja nimpige simu nitampata. Nagonga miskoli kwanza. Gonga miskoli ujue kwamba miskoli hiyo unaogonga mlango wa motoni. Sawa? Si unagonga miskoli wewe? Umwite demu wako, umwite kimada chako. Sema mie kidume, kidume wewe. Fama asbarahum ala nari. Je, una uvumilivu gani wewe kwenye moto? Mungu anatuuliza mna ushujaa gani wa kuweza kuvumilia moto? Nani bamsa wa kuweza kujizuia asiweze kupata adhabu ya moto?